So
Nũndũ.
We, lakini ndanasya ana. Na nĩwe coordinator.
Kana, yeah, we are the Yeah.
women.
Do you release kwa Kenyans?
Kwa mbo practice
Okay.
Ti mĩtũkĩ kũsoma kĩndũ ũkethĩa wĩthukĩĩw'e.
Oh, sawa.
Eo weka, twĩw'a nĩ o weka.
No nĩka rehearsal nengĩ mũkaniko. Perpetual Mulindo, I'm the and civil society organization and networks under the auspices of the National
Tawa James. Pena wonany'o mũseo kana mĩtalatala mĩseo ya kũtetheesya.
The Women Rights and Civil Society Organization and Networks, under the auspices of the National Women Steering Committee, acknowledge that the 2010 Constitution was a consensus document which brought with its gains for women. We are calling on all women across the country to rise up and defend their political rights or risk losing all their celebrated gains in the Constitution 2020. An unfavorable and hostile business environment. Illegality of parliament. This was confirmed by the Chief Justice, the Honorable David Maraga's advisory to the President for the dissolution of Parliament in September 2020. Commit ourselves to raising awareness among the women of Kenya across the country about this gross affront to women's constitutional rights and fundamental freedom brought about by the BBI initiative. The BBI proposals are mischievous and an attempt to eroding the fundamental rights and freedoms of Kenyans, especially the women, and propose to reintroduce an imperial presidency and a lack of accountability of the duty bearers. We therefore propose the establishment of a national reform agenda with its execution separated from oversight. Separation of powers be observed on issues concerning the Kenyan crisis to ensure transparency and accountability. As the National Women's Steering Committee, we commit to mobilizing our networks and partnership and to bring part of the much needed transformation of our country. Reaching out to as many like-minded Kenyans to build a coalition to push for Kenya, to push for key recommendations to be considered for action.
Issuing regular press release to update the citizens of Kenya on the state of affairs and the repercussions of not addressing this matter. Thank you.
BBI iwekwe viti kutoka juu. Tuseme kama ni hii wamesema BBI kuna premiership, iwekwe hata wanawake huko, tuwaone wakiwa madeputies ama what, wengine waweke kwa parliament. Vile tulikuwa na wanawake wa 47 counties, tunataka pia wawe ndani kwa hiyo parliament, ndio wawe wakiongea juu ya mambo ya wanawake. Na kwa hii BBI, what they are talking about ni juu ya wanawake kuingia kwa Senate. Na Senate vile tunajua ni inafanya tu oversight. Tungetaka waingie kwa parliament ndio wawe wakilegislate mambo kuhusu wanawake. Sisi tuko mkondo mmoja na Linda Katiba Initiative kwa sababu wanatetea haki za wanawake, na vile wanakataa mambo ya BBI. Hii BBI tukiongea kwa ukweli, wengine hata hatujaiona, haijafikia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tuko na wao. Tungependa hii BBI iteremshwe mpaka kwa ground, tusome, tusomeshe na hata watu wajue ni nini iko kwa hiyo BBI. Tungependa rais wateremshe hii BBI mpaka kwa watu wa chini, kwa sababu inaongelelewa tu huko juu. Tunasikia ma MCA wetu wamepitisha na sisi hatujui ni nini wamepitisha. Tungependa iteremshwe na kuwekwe public participation, ndio kila mtu ajue BBI inasema nini. Okay. The Constitution 2010 recognizes women's rights and fundamental freedoms. It also talks about how women can be engaged in the political spheres, social spheres, and economic spheres. So we need the Constitution to be implemented at the latter. The membership of Crown Trust is a membership of all about 100 of civil society organizations, faith-based organizations all over the country. So we have the National Women Steering Committee, which is part of our organizational structure. BBI tumeikataa kwa sababu, for one, hatujaona hiyo kitabu, watu hawajasoma. Tunasikia tu kuna BBI, haijapelekwa mpaka grassroots. Wamama wetu hawajui vile BBI inasema. Wananchi tuseme kwa jumla, hiyo BBI haijafika kwa ground. Kwa hivyo hatuwezi kupitisha kitu ambayo hatujui. Hawajaweka public participation, which is mandatory in our constitution. We need public participation to enhance the community to know what we are talking about BBI, in the BBI.
Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde half a mili, 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa. Dial *483*8888# kurejista base yako.